UTABIRI wa nyota yako leo Jumanne tarehe 8 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Awali ya yote ni kuombe usubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya Punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo una nguvu za kuongoza na kuamsha ari kwa watu waliokuzunguka. Katika kazi siku hii ya leo, jitahidi kuonesha ubunifu katika kazi zako, utaonekana. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, moyo wako una hamu ya uhakika, zungumza wazi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usijaribu kuchukua hatari kubwa kifedha. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jiseme kwa msisitizo, lakini usijisumbue sana. Rangi ya bahati ni nyekundu, nambari ya bahati ni 5, mafusho ni udi wa mkarafuu, manukato ni cinnamon. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 5 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Simba na nyota ya Mshale. Tukiangazia nyota ya Ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kuthibitika na kufikia malengo kwa uvumilivu. Katika kazi siku hii ya leo, fursa ya kushirikiana itakuletea mafanikio. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uvumilivu na upendo vinakuza zaidi mahusiano yako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, thamani ya vitu unavyovipa fedha ni muhimu leo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jilinde kutokana na msongo wa mawazo. Rangi ya bahati ni kijani kibichi, nambari ya bahati ni 3, mafusho ni mkaratusi, manukato ni vanira. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 2:30 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Mashuke na nyota ya Mbuzi. Tukiangazia nyota ya Mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo akili yako iko tayari kwa mawasiliano na mabadiliko. Katika kazi siku hii ya leo, uwezo wa kujifunza haraka unafungua milango. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, zungumza na moyo mkunjufu, epuka migogoro isiyo ya lazima. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usidanganywe na ahadi za kipesa kirahisi. Upande wa kiafya siku hii ya leo, mazingira tulivu yatapunguza msongo wa mawazo, jiepushe na kelele. Rangi ya bahati ni bluu, nambari ya bahati ni 6, mafusho ni waridi, manukato ni jasmine. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 9 kamili alasiri. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Mizani na nyota ya Ndoo. Tukiangazia nyota ya Kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kujali na kuimarisha hisia zako na zile za familia. Katika kazi siku hii ya leo, matokeo ya kazi yako yataonekana polepole lakini thabiti. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, weka hisia zako wazi lakini kwa umakini. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usitumie zaidi ya uwezo wako leo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi madogo ya kupumzisha akili. Rangi ya bahati ni samawati, nambari ya bahati ni 2, mafusho ni mvuje, manukato ni lavenda. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 7 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Nge na nyota ya Samaki. Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agasti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mwangaza wa nyota unaangazia uongozi wako wa asili leo. Katika kazi siku hii ya leo, tumia hadhi yako kuhamasisha wenzako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, Fursa za kuwa na mazungumzo ya kina zipo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, wewe ni mtu wa kuleta mabadiliko mazuri kifedha. Upande wa kiafya siku hii ya leo, angalia afya ya moyo na mishipa ya damu. Rangi ya bahati ni dhahabu, nambari ya bahati ni 1, mafusho ni udi wa mvinje, manukato ni amba. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 6 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda na nyota ya mshale. Tukiangazia nyota ya mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agosti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kupanga na kuandaa mipango ya ufanisi. Katika kazi siku hii ya leo, uwezo wako wa utaratibu unaleta mafanikio. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, onyesha upendo kwa vitendo, si maneno tu. Upande wa kifedha siku hii ya leo, jihadhari na matumizi yasiyo ya lazima. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jilinde na msongo wa mawazo. Rangi ya bahati ni nyeupe, nambari ya bahati ni 4, mafusho ni mkaratusi, manukato ni lavenda. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe na nyota ya mbuzi. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mizani ya maisha yako inahitaji usawaziko wa kihisia na kiakili. Katika kazi siku hii ya leo, ushirikiano wa kikundi unaleta matokeo mazuri. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mwelekeo mpya katika mapenzi unaweza kuleta furaha. Upande wa kifedha siku hii ya leo, uamuzi wa kifedha unahitaji tahadhari. Upande wa kiafya siku hii ya leo, pumzisha akili zako, epuka msongo wa mawazo. Rangi ya bahati ni samawati, nambari ya bahati ni 7, mafusho ni waridi, manukato ni jasmine. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 10 kamili jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha na nyota ya ndoo. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Nguvu za kiroho zinaenda kuimarisha akili na moyo wako. Katika kazi siku hii ya leo, usiogope kujaribu njia mpya za kufanikisha malengo. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo ni mwelekeo mzuri wa mazungumzo ya kina leo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, jihadhari na mikopo isiyo ya uhakika leo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, tafuta utulivu wa kiakili kwa meditation. Rangi ya bahati ni zambarau, nambari ya bahati ni 9, mafusho ni mvinje, manukato ni patchouli. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 1 kamili usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa na nyota ya samaki. Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya tisa katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Moyo wa mjasiriamali na mpenzi wa kusafiri leo unafungua milango. Katika kazi siku hii ya leo, mawazo mapya yanafungua njia. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, safari au mazungumzo yanachochea mapenzi. Upande wa kifedha siku hii ya leo, angalia akiba yako kwa umakini. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jali afya ya miguu leo. Rangi ya bahati ni machungwa, nambari ya bahati ni 8, mafusho ni udi wa mkarafuu, manukato ni citrus. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 11 na nusu jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda na nyota ya simba. Tukiangazia nyota ya mbuzi, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Nidhamu na uvumilivu ni ufunguo wa mafanikio leo. Katika kazi siku hii ya leo, fuatilia mipango kwa umakini.
Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, tumia vitendo kuthibitisha hisia zako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, hali ya kifedha iko tulivu leo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, jilinde mgongo wako leo. Rangi ya bahati ni kijivu, nambari ya bahati ni 10, mafusho ni mzaituni, manukato ni muski. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 12 kamili asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe na nyota ya mashuke. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Ubunifu na mawazo mapya yatakufanikishia mambo yako leo. Katika kazi siku hii ya leo, onyesha mawazo yako kwa ujasiri. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, jaribu njia mpya za kuonyesha upendo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fikiria njia zisizo za kawaida kuingizia kipato. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya shughuli za kipekee leo, mwili wako unahitaji uchangamfu. Rangi ya bahati ni bluu ya bahari, nambari ya bahati ni 11, mafusho ni sandalwood, manukato ni ocean breeze. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 8 kamili mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha na nyota ya mizani. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kusikiliza sauti ya ndani na kuelewa hisia zako. Katika kazi siku hii ya leo, endelea kuwa mtulivu kazini. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, zungumza kwa upole leo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, jihadhari na matumizi ya ovyo leo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, pata usingizi wa kutosha, mwili wako unahitaji kupumzika. Rangi ya bahati ni samli, nambari ya bahati ni 12, mafusho ni mvuje, manukato ni rose. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 4 kamili usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa na nyota ya nge. Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Jumanne tarehe 8 ya mwezi wa 7 mwaka 2025. Basi ni kusihi usiache kusubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili upate notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Mimi sina la ziada, ni kutakia usikivu mwema vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwa heri, bye bye.